Wizara ya Maji mkoani Dar es Salaam DAWASA kwa kushirikiana na Idara ya Maji siku ya leo tarehe 19 ya mwezi wa 3 mwaka 2023 wamefanya matembezi ya hisani kuhamasisha jamii pamoja na wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kutunza mazingira hususani vyanzo vya maji. Matembezi hayo ambayo yamefanyika kutoka Moroko kuelekea Posta jijini Dar es Salaam yamehudhuriwa na balozi wa Marekani nchini Tanzania pamoja na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji Injinia Luhemeja. DAWASA wao wameahidi kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha maji yanapatikana muda wote kwa wakazi wa Dar es Salaam na kuondoa ile kero ya upungufu au ukosefu ya maji ambayo ilikuwa ikijitokeza. Na sasa DAWASA wanaendelea kukamilisha miradi mbalimbali ya maji katika jiji la Dar es Salaam. Kwa upande wake, Injinia Luhemeja amemshukuru balozi wa Marekani kwa kushiriki katika matembezi hayo ya kuhamasisha utunzaji wa vyanzo vya maji na utunzaji wa mazingira kwa ujumla, lakini pia amewashukuru wananchi ambao walijitokeza kwa wingi katika matembezi hayo. Na baada ya matembezi hayo, wakazi wa Dar es Salaam pia waliweza kupata fursa ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu mazingira, lakini pia utunzaji wa maji katika makumbusho ya taifa, ambako huko wanafunzi pamoja na wakazi mbalimbali waliojitokeza kushiriki katika matembezi hayo wamepata bahati ya kuweza kujifunza mambo kemkem yahusuyo utunzaji wa mazingira.
Jamani, nimefurahi tumefanya matembezi ya kama kilomita nadhani 10, sababu imekuwa ndefu. Lengo la matembezi haya ilikuwa ni kujaribu kupata feeling ya wananchi wenzetu ambao hawapati maji duniani kote. Inakadiriwa watu bilioni 2 duniani hawana maji safi na salama, na inakadiriwa watu zaidi ya asilimia 54 wana changamoto ya usafi wa mazingira. Kwa hiyo ni tatizo kubwa. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Balozi wa Marekani ameanzisha haya matembezi leo kutuunga mkono kwa juhudi anazozifanya Mama Samia, rais wetu, katika kupunguza tatizo la maji nchini, na amepunguza kwa kiasi kubwa sana na anaendelea kupunguza kwa kiasi kubwa sana. Nawashukuru wenzetu wa Marekani, ametuahidi kwamba atashirikiana na sisi especially katika maeneo ya kuongeza uwezo kwa vijana. Ndio maana leo akaamua kufanya matembezi ya kutembea. Na sisi kama serikali tuko katika wiki ya maji, na kauli mbiu ya wiki ya maji ni kwamba tunataka tuongeze msukumo wa upatikanaji wa maji safi na salama na kupunguza changamoto safi wa mazingira. Kwa hiyo kama serikali tumejipanga sana na malengo yaliyopangwa ya asilimia 85 vijijini kwa 95 mjini tutayafikia. Kwa hiyo niwashukuru. Kwa Dar es Salaam niwapongeze nyie, mko mbali sana, mko asilimia 95, lakini kwa vijijini bado tuko asilimia 77 na asilimia 84 kwa vijijini. Kwa hiyo niwashukuru, niwaombe sasa tuendelee kufanya mazoezi. Maji ni uhai, uhai ni mazoezi, na mazoezi yanajenga afya. Nawashukuru sana na nimshukuru sana Mheshimiwa Balozi kwa kuanzisha matembezi haya, na mimi nitamuunga mkono siku nyingine akinialika, nitakuja na timu zetu zote za Wizara ya Maji na Watanzania wote kwa jumla. Asanteni sana na Mungu awabariki.
The U.S. is very, very proud to partner with Tanzania in saving the water. President Samia has already said that agriculture is the way to the future. You cannot do agriculture without water supply, proper irrigation in order to turn arid land into fertile land. We are on the right track. We're doing the right thing. Tanzania, just keep it going.
Maji ni uhai. Kwa sababu tunaelewa swala la maji ni uhai, kuna impact ambazo ni negative ambazo wanazipata kina mama, watoto na mabinti kwenda kutafuta maji kwenye umbali mrefu. Tumeona tumetembea kilomita nyingi, wao wanaenda na kurudi kwa ajili ya kupata maji. Kwa hiyo tunaombeni wote mliokuwepo hapa na mnaweza kushirikiana nasi katika kuendelea kuchimba visima zaidi. Sasa hivi tumechimba visima 100 Mkuranga na tumeanza vingine vitatu vitakamilika mwezi huu. Tunaombeni sana sana tuweze kusaidia hata wale walio nje ya mjini. Maji ni uhai. Hongereni sana na asanteni sana.
Majina.
To address when it comes to water, women, people with disabilities, children, all those special groups, and climate change. And one of the things that has really impacted water, which is around 0.025% fresh water for 8 point something billion people around the world. This shows us how it is a crisis, and we need to all step up together, tie your legs, and let us take the road and let us say we need to have water. We need access to water. So we were just having a few break here. We are going to go inside and we are having different areas. So it is up to you to decide which area do you want to.
I work for the UN Migration Agency. Very happy to be here. Very happy to be part of this event. So thank you so much for organizing. Terrific job. Asanteni sana.